Ibaada ya wafu ya mwenda zake Mama Eva Wangui Muchemi imefanyika hii leo katika kanisa la PCEA Loresho. Mama Eva ni mkewe aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Wanjuki Muchemi na pia mkurugenzi mkuu wa taasisi ya ugonjwa wa kisukari humu nchini. Mama Eva anakumbukwa kwa juhudi zake za kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa huo humu nchini.
Ndugu jamaa na marafiki walikongamana katika kanisa la PCEA Loresho kwa ibada ya buriani ya Mama Eva Wangui Muchemi. Marehemu alimiminiwa sifa tele kwa mchango wake hapa nchini. Hadi kifo chake alikuwa mkurugenzi mkuu katika taasisi ya kitaifa ya kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari.
She deliberately created time and got involved in the welfare of every member of her family.
But with the education that Eva was so passionate about, from what she had seen, the difference it made when her father was educated about diabetes, she had that passion to go out and make sure that every diabetic patient in this country understood what it meant to have diabetes, that it is not a death sentence, but it is a condition.
We knew she would lead that organization, and it has grown to what it is because of Eva, and the people that have joined have all grown to love Eva and emulated her passion.
Mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Daktari SK Macharia na naibu mwenyekiti Gathoni Macharia wametuma risala za rambirambi kwa familia ya marehemu na kuutaja ushirikiano uliokuwepo kati ya taasisi aliyoongoza marehemu na kampuni ya Royal Media katika kutoa hamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari na kwamba wagonjwa wengi wamenufaika pakubwa kutokana na juhudi za mwenda zake. Atakumbukwa kwa ustadi wake katika mipango na pia ujuzi katika kazi yake. Marehemu Eva Muchemi atazikwa siku ya Jumatano nyumbani kwake Miangayune, kaunti ya Nyeri.
So that you may bring a transformation.
Buriani Mama Eva Wangui Muchemi. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.